Sasa Bidayatul Almujtahid, kwa atakayekipata kitabu hicho atazame mujalladi wa pili kati ya ukurasa wa 745 mpaka 748. Masala haya yamo. Nimetaka kuthibitisha tu, wengi wamezungumza, lakini maana nimchukue shekhe wa karne ya sita, shekhe wa zamani kabisa, na kitabu chake ndio hiki mashuhuri kabisa, ashharu kutubihi. Unaelewa vizuri. Kwa hiyo hili jambo ni jambo ambalo liko katika sura hii. Sasa tunapojadili swala hili kuna adabu yake, adabu alkhilaf. Mimi na wewe tunavyotofautiana katika swala la ARAFA kwa hoja ambazo nami nitazieleza, adabu iwepo. Wanawazuoni wa zamani, ulama wote wanapotofautiana wana lugha hii. Nataka lugha hii idhibitiwe leo, hii lugha ya kielimu ya hii. Wanasema sawabi yahtamilu alkhata wa khata'u ghairi yahtamilu sawab. Hii lugha ya kiilmu, anayewashambulia watu hajaelewa lugha hii. Ndio lugha ya mukhtalifin, wanaotofautiana katika kila mtu kuzungumza lake, anamuelezea mwenzie hivi tunavyozungumza. Sawabi, mimi hivi ninavyokwenda si ndio ninaona niko sawa sawa, nimepatia sawa sawa, ndugu zangu. Sawabi, huu upatiaji wangu huu yahtamilu lkhata, unawezekana una makosa ndani, inawezekana nimekosea, sio sawa moja kwa moja, inawezekana na makosa. Wa khata'u ghairi, na ukoseaji wa mwenzangu yahtamilu sawabu, inawezekana ni sahihi, ni tofauti ya uelewa wangu na uelewa wake tu. Kwa hivyo hii ndio heshima, hii ndio adabu alkhilaf. Kila mtu anamuona mwenzake kapatia, hakuna mtu anayemkashifu mwenzake, wewe hujui, unapotosha watu na hivi na hivi. Kuna maneno haya, hadha kalamun ilmiyun qadim. Tofauti hazikuanza leo bwana, zimeanza tokea huko nyuma. Kila fani ina tofauti. Ukichukua nahau utakuta kuna Basarina na Kufina na Baghdadina wa ila akhirih. Hata hizi fani nyingine ambazo sio za kisheria, khilafu imo ndani yake, lakini watu hawakutukanana, watu hawakukashifiana, walikuwa wanaheshimiana kwa sababu sawabi yahtamilu alkhata wa khata'u ghairi yahtamilu sawab. Haya ndio maneno. Maneno mengine ya kiilmu, nataawanu fima ittafaqna alayhi, nataawanu fima ittafaqna alayhi wa yu'dhiru ba'duna ba'dan fima ikhtalafna fihi. Nataawanu, tushirikiane, tusaidiane, fima ittafaqna alayhi, katika yale ambayo tunakubaliana na ambayo ndio mengi sana. Wa yu'dhiru ba'duna ba'da, tuvumiliane, baadhi wawavumilie baadhi, fima ikhtalafna fihi, katika yale ambayo tumetofautiana tuvumiliane. Sababu langu tukishatofautiana ni wazi hulikubali, lakini kinachotakiwa hapa unipe udhuru mimi na mimi nikupe udhuru wewe. Hii ndio adabu alkhilaf. Sio ni kutukani, ni kukashifu, ni kusifu kwa ubaya na hivi na hivi. Sio adabu alkhilaf, adabu alikhtilaf si hiyo. Lugha yao wenye ilmu ndio hii, nataawanu fima ittafaqna alayhi wa yu'dhiru ba'duna ba'dan fima ikhtalafna fihi. Kila mtu ampe udhuru mwenzake, amvumilie. Hasa ndugu Waislamu, saumu ya ARAFA ni saumu inayokuja fil ami mara, katika mwaka inakuja mara moja tena siku moja. Hivyo kweli ndio saumu ya kuwafikishia watu wakashifiane, watukanane, saumu ya siku moja, halafu saumu nyingine ya sunna. Akili tunazo bwana, eh? Saumu ni ya sunna ya siku moja iwafanye watu waharibu utu wao na ubinadamu wao kwa saumu ya siku moja. Misri walitofautiana watu kati ya rakaa 8 za tarawihi na 20. Msimamizi wa msikiti alipoona mzozo ndani 8 20 8 20, akasema jamani, tokeni nje, kapata nini nje kwanza, mkiingia na 8 nitafungua msikiti, mkiingia na 20 nitafungua msikiti. Kwa sababu umoja ni fardhi, wa'tasimu bihablillahi jami'an wala tafarraqu. Hii tarawihi sunna tu.
I'tisamu ni nguzo, ndio nguzo ya Uislamu. Kwa hivyo kapataneni nje kwanza, mna 8 ya marhaba, mna 20 ya marhaba. Ndio sisi leo tunatukanana, tunakashifiana mpaka tunaambiwa wapotoshaji wa watu kwa sunna ya ARAFA tu bwana. Yote tunayafanya haya hayafai, ila kwa sunna tena ya mwaka mara moja. Na kelele hizi ikishapita tu ARAFA, kila mtu anafunga kitabu chake, tuko kimya. Ndugu Waislamu, nataka kueleza Waislamu wa Afrika ya Mashariki, sio wa Tanzania, wa Afrika ya Mashariki, kama hawakuacha tabia ya kuyashabikia mambo madogo madogo kama haya, watabaki nyuma mpaka hivi leo. Wallah, sisi hatuna mchango wowote katika siasa za nchi hii, hatuna mchango wowote katika uchumi wa nchi hii. Sisi Waislamu wa Tanzania, wa Kenya, wa Uganda, we are uniform, tuko sawa sawa. Hatujashiriki katika siasa za nchi kikamilifu, na hatujashiriki katika uchumi wa nchi kikamilifu. Sisi tunaganda katika hizi khilafati za aina hii. Hivi sasa hivi ARAFA itapita, yanakuja mbele maulidi. Yakishaingia tu tayari maulidi yanafaa hayafai, yanafaa hayafai, mpaka kelele zikipita watu washafanya yao mengi hapa katikati. Mnanielewa? Mnanielewa? Ile yanafaa hayafai mpaka akili zikishatuama. Hapa watu wenye akili washafanya mengi ya maana. Lazima tujisahihishe. Lazima tukae tujiulize, kwa nini tuko nyuma? Kwa nini watu wanakwenda mbele, sisi tunabaki vile vile? Hayo ndio mambo ya kuyafanyia vikao na mazungumzo. Mwenyezi Mungu anasemaje? Ile al-adala fil ikhtilaf. Mwenyezi Mungu anasema, wallah, mkielewa aya hii mtajua, sawfa taarifun. 24 Fatir. Anamwambia Mtume sallallahu alaihi wasallam, qul man yarzuqukum minas samawati wal ard qulillah wa inna iyyakum au iyyakum la ala hudan au fi dalalin mubin. Hii ndio insafu. Hata kama mpinzani wako haelewi, hajui, lakini katika mjadala mpe haki yake. Hapa mushiriki Mtume sikiliza kwa makini tafsiri ya aya hii. Qul man yarzuqukum minas samawati wal ard, sema ni nani anayewaruzukuni nyinyi kutoka mbinguni na ardhini. Wajibie qulillah, wewe sema Allah ndiye anayeruzuku. Tumeelewa vizuri? Ha? Wa inna au iyyakum la ala huda, na nyinyi au sisi, wa inna na sisi, au iyyakum au nyinyi, la ala huda, mmoja katika sisi yuko juu ya uongofu au fi dhalali mubin, au kapotea. Mmoja katika sisi. Akili inasemaje? Kweli Mtume awaambie mushirikina maneno haya, wao si wamepotea tokea zamani? Lakini mbona hapa kuna sura ya kwamba wamepewa mushirikina haki. Maana Mtume haelezi kwamba mimi ndiye niliongoka, mimi ndiye, nyinyi ndio mliopotea. Wa inna au iyyakum la ala huda au fi dhalali mubin, ni sisi au ni nyinyi, mmoja katika sisi atakuwa kapotea au kaongoka. Mnanielewa? Kuna insafu kuliko ni hii. Hawa ni mushirikini, hawa si ilikuwa watukanwe kabisa, waambiwe laanakumullah. Lakini la, wa inna au iyyakum la ala hudan au fi dhalali mubin, ni nyinyi au sisi tumo katika uongofu au kuna mmoja katika sisi kaongoka na mwingine kapotea, yeyote katika sisi hajajulikana hapa. Hii ndiyo adabu al-ikhtilafu kutoka ndani ya Qur'ani. Wa inna au iyyakum la ala huda au fi dhalali mubin, na hiyo ni 24 Suratu Fatir. Wabitali ibada zetu ndugu Waislamu zinagawanyika kati ya ibadati qasira na ibadati mutaaddiya. Kuna ibada ambazo zikifanyika ni mwenyewe mtu ananufaika nazo, na kuna ibada mutaaddiya ukiifanya inakusaidia wewe na watu wengine. Uislamu unathamini ibada mutaaddiya, ile ambayo inakufaa wewe na watu wengine, sio ile inayokufaa wewe tu, la. Sasa katika jumla ya ibadati kasira ni somo ya ARAFA.
Ukifunga unapata nafuu wetu. Sasa unagombana na mtu kwa sababu ya ibada kama hii, mishipa inatoka na unawakashifu watu na hivi na kuwatukana na hivi na hivi kwa ibada ya aina hii. Msikilize Mwenyezi Mungu katika aya ya 10 Fatir, man kana yuridu al-izzata falillahi al-izzatu jamia, yeyote yule anayetaka izza, anayetaka utukufu, falillahi al-izzatu jamia, izza ni ya Mwenyezi Mungu yote. Ilaihi yas'adu al-kalimu at-tayyibu, kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala yanapanda matamko mazuri, zile nyiradi zile la ilaha illallah, subhanallah wa ma fi mithlihi, yale matendo ambayo thawabu zake ni za mtu mwenyewe yanapanda yenyewe. Wal amalu salihu yarfa'uhu, amali salih. Na muradi wa amali salih katika tafsiri ya mufassirin wanasema ni ile ambayo wananufaika na watu wengine. Hii haiendi yenyewe, hii inasindikizwa. Naeleweka vizuri? Sisi tunapigania ile ya kwanza, wal amalu salihu yarfa'uhu, na fa'il ni Mwenyezi Mungu ndiye anayeipandisha, na hapo majali yameachwa. Faili hapo nani anayepandisha? Mwenyewe Mwenyezi Mungu au anawatuma malaika wake. Ili mradi amali hii ina zagharid, inapandishwa kwa hoihoi kutokana na umuhimu wake. Tunaelewana ndugu zangu?
Naam, naam, naam.
Hiyo ni 10 Fatir. Angalia wewe, angalia katika Qur'ani aya hii, aya ya 10. Amali ziko mbili, kuna ile qasir na mutaaddi. Hii somo ya ARAFA si katika amal mutaaddiya, ni katika amal qasira, si ya kugombanisha watu, sio ya kugombanisha watu. Na izungumzwe itakavyozungumzwa na watu watofautiane namna gani, lakini yako mambo yanatakiwa yafanyike. Lugha tu alikhtilafu iwepo, na tushaizungumza hapa. Ndugu Waislamu, katika hoja zinazotumiwa kwamba hawa wanaotaka ARAFA iwe moja, hawa watu wa Amerika na Japan na wapi watawafanyaje, wengine kwa usiku na kadhalika. Nataka hapa muwe makini sana, mnisikilize ndugu zangu Waislamu. Sisi sio kwamba tunazungumza hatuelewi jambo. Sisi hatutaki minakasha, hatuna tabia mara kwa mara kuzungumza, hatutaki. Tumesoma ilmu al-hay'a. Ilmu al-hay'a maana yake ni astronomy science, ilmu al-falak. Hii sayari zinakwendaje tumesoma, mashekhe wametufundisha, wala kabla hatujaenda Arabuni, hapa hapa kina Sheikh Muhammad bin Ayub ametufundisha. Kafanya kazi kubwa Sheikh Muhammad bin Ayub yarhamuhullah, kafundisha fani zote hizi. Ni hivi, hii dunia inazunguka hii, na ndio maana najua nalo linafuata mzunguko wa dunia, na ndio maana tunapata usiku na mchana. Lakini pamoja na hayo, dunia haitofautiani katika siku nzima. Hakuna watu leo Ijumaa, kuna watu wako Alhamisi, hamna habari hizi. Nataka mnielewe siri hii. Hakuna watu bado wako Alhamisi ya jana na leo wengine wako Ijumaa, yani tumepishana siku nzima. Hamna jambo hili duniani. Jana nilikuwa nazungumza na watu wa Amerika, maimamu wa Marekani jana, hata katika clips yangu zimo hutuba zao nazo, watafunga ARAFA Jumamosi Marekani, na Jumapili wataswali Eid al-Adha. Naeleweka vizuri?
Naam, naam.
Sasa tatizo hilo, kama ingelikuwa hii dunia imesimama, wale wamebaki vile vile walivyo, lingetokea hilo. Lakini hii dunia inakwenda. Wabitali siku ya ARAFA sio siku imedumaa. Wabitali sio inaanzia pale pale kusimama Arafat, inaanzia kama inavyoanza siku nyingine asubuhi. Hii siku ina masaa 24, isingelikuwa siku kama haina masaa 24. Eleweni Waislamu, inaanza kama inavyoanza siku nyingine. Wuquf kule kusimama Arafati ni baada zawal, lakini alhamdulillah mahujaji tokea asubuhi wanapelekwa katika mawanja yale istidadan lilwuquf.
Ili kuwaandaa ikifika wakfa kule kusimama, wao wako pale. Naelewa vizuri? Nataka mfahamu. Sasa aliye nyuma, yule ambaye wukufu bi ARAFA imefika yeye mwenyewe kwake, ima ni jioni au vipi, hii siku si inakwenda? Kama yeye kachelewa, si ule mchana kwake si unakuja, siku si ile ile. Sasa anakosaje ARAFA huyu? Mnanielewa? Tafahamuni? Hii siku si inakwenda hii, huyu huku mchana ataupata wa siku ile ile ataipata ARAFA, kwa sababu yeye ana sharti ya muda ule mahujaji wanasimama. Sisi hatukubaliani kwamba ARAFA hiyo moja, kama ambavyo adhuhuri sio moja, kama ambavyo Lailatul Qadri sio moja. Pia hatusemi kwa maana kwamba ARAFA iwe moja, itakuwaje moja na hii na dunia inazunguka. Aliye ambaye amechelewa muda wa ARAFA akiwa nje ya pale, mzunguko wa dunia utamfikisha muda ule, utamfikisha time ile aliyechelewa. Na kama in case ametokea mtu yuko mbele ya ARAFA, ARAFA haijafika. Kama mazingira ya kuzunguka sayari hii yamemfanya mtu yuko mbele, kama wewe uko mbele bado ARAFA haijafika. Ikifika ndio wewe umo ndani ya ARAFA. Kwa hiyo utakuwa nyuma, mzunguko utakufikia. Utafunga baada ya kusikia ARAFA, baada ya mchana wa baada ya ARAFA kufika ndio utakuwa ufunga wewe. Sijui kama naeleweka. Hii lughzi, fumbo iko hapo. Sisi asije akadhani mtu tuna ujinga huo kwamba tunataka ARAFA hiyo moja, watu wengine watafanyaje vipi? Hatuna ujinga huo. Astronomy science inatuambia dunia inazunguka hii, inazunguka kwa maana ya kwamba ambao hawajafikiwa watafikiwa, si inazunguka hii siku na siku na siku, watu hawatofautiani katika siku, hamna tofauti ya siku nzima duniani, siku moja tu, masaa tu, watu wanatofautiana katika masaa, sio siku. Si kwamba leo Ijumaa watu bado wengine wako katika Alhamisi, hamna habari hizi. Hili jambo mlijue, sio wajinga hivyo sisi. Tunaelewa ARAFA haiwezi kuwa moja kwa dunia nzima, kama ambavyo adhuhuri hai moja kwa dunia nzima, lakini kila watu adhuhuri itawafikia, kila watu adhuhuri itawafikia tu, kwa sababu mchana nini, mchana utawafikia kule, si unakwenda sasa usifikiwe na adhuhuri kwa nini? Hakuna aliyelalamika kwamba mimi bwana wakati wa adhuhuri haunifikii, na watoto wanaswali, hamna lawama yoyote. Unaona vizuri? Sasa picha yake ndio hiyo. Hili jambo lijulikane, na sisi tunazungumza tunaelewa tunachokizungumza, si kama tunazungumza blindly, yani hatufahamu jambo. Hapana, tunazungumza tukielewa, maana hoja inasema kwa hawa wanaozungumza. Sasa itakuwaje watu wa Japani, watu wa wapi? Mchana si utawafikia wale wa ile ile ARAFA? Anayelazimika kuwa Arafati uwanjani yule haji ndiye anatakiwa awe pale, lakini aliye nje ya pale ambaye anatakiwa apate sunna ya ARAFA, mchana ukimfikia aliko atafunga mchana ule ule na anapata fadhaili za ARAFA, maana siku ni ile ile. Nadhani hapo tumeelewana. Sasa tatizo liko wapi? Sasa turudi katika suala la ARAFA yenyewe. Katika vitabu tulivyofundishwa na mashehe zetu hapa hapa, kabla hatujaenda popote. Maanake watu wanaona pengine hawa wamefundishwa na Waarabu na hivi na hivi. Hapa hapa. Lakini isipokuwa mimi ninachotaka mnipe masikio yenu. Airuni asma'akum. Niazimini masikio. Na nitachambua hili kidogo kidogo ili tukitoka hapa, kama mtu nyumbani kwake kitabu hiki anacho akakiangalie leo, kama anacho, hana akakinunua. Vitabu hivi viko vingi. Na kitabu hiki ninachokitaja hapa ndicho kitabu kilichokuwa mizani na kipimo cha ushekhe katika Afrika ya Mashariki. Shekhe yeyote asiyeweza kukisomesha kitabu hiki, huyu anapigwa chini. Wallah. Kwa sababu kitabu hiki kiliandikwa na Mbangladesh, Zainuddin Al-Mullaibari. Sasa Mbangladesh Kiarabu si chake. Kimekuwa kigumu mno kitabu hiki kwa sababu dhamairi zake na zile structure, zile tarakibu za kitabu ngumu kidogo, kwa sababu anayezungumza sio Mwarabu. Mwenyezi Mungu amrehemu Sheikh atusaidia.
Lakini ugumu wa kitabu chake ulianzishwa na hapo. Minhaju Talibin ni nyepesi kwa sababu imeandikwa na Imamu Nawawi Mwarabu, unasoma kama unasoma Safina tu. Lakini hiki kitabu hiki ambacho huyu pia amerejea katika Minhaju Talibin, huyu Zainuddin huyu katika marejeo yake na Minhaji pia ni katika vitabu alivyorejea, basi kitabu chake kigumu mno. Ilikuwa watu wanapimwa Afrika Mashariki yote hii. Jamani, fulani anasema shekhe anaweza kusomesha kitabu hiki, wakati mimi nasoma watu wanazungumza maneno hayo. Sasa mnisikilize kwa makini. Kitabu hiki kina vitabu vitatu. Kuna Qurratul Ain, ndio matini ya kwanza kabisa hii. Ikaja Fathul Muin. Hizi zote mbili za mtu mmoja hizi. Huyu Zainuddin ndiye mwenye Fathul Muin. Akaja huyu ndiye ninayetaka kumzungumzia mimi, Sheikh Abu Bakr Muhammad Shata Al-Misri, Al-Makki nazilan. Huyu ndiye mwenye hashia ya kitabu hiki. Huyu mwenye hashia ndiye nitakayemzungumzia, kisha tuchambue kauli yake tuone inatusaidia nini sisi katika swala hili. Nisikilize kwa makini eh. Abu Bakr Uthman ibn Muhammad Shata Ad-Dimyati Al-Bakri Al-Shafi'i, faqihu Misriyun istaqarra bi Makkah. Huyu aliwahi kupata umufti wa Makka katika kipindi chake, na ndio haya tunayozungumza hapa aliyajua kwa sababu alikuwa pale. Huyu alizaliwa mwaka wa 1266 wa Hijra, 1266 wa Hijra, kizungu ilikuwa 1850 AD. Tarehe ya kizungu 1850. Alifariki Hijra 1310. Sasa hivi tuko 1440 sasa hivi. Yeye alifariki 1310. Kizungu alifariki 1893. Ndiye shekhe huyu ambaye sahibul hashia, aliyekifanyia hashia kitabu hicho ambacho nimezungumza. Kwanza tuna hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam iliyopokewa na Imam Muslim isemayo hivi: siyamu yaumi ARAFA ahatasibu ala Allahi an yukaffira sanata allati qablahu wallati ba'dahu. Hii ndio hadithi ya Mtume inayoelezea ufungaji wa siku ya ARAFA. Sasa Sheikh Zainuddin katika Fathul Muin, ambayo maanake hapa hatuzungumzii Qurratul Ain, tunaangalia Fathul Muin. So Fathul Muin ndio iliyofanyiwa hashia na huyu Sheikh Abu Bakr Muhammad Shata. Qala Sheikh Zainuddin Al-Mullaibari sahibu Fath al-Muin fi al-Matni. Sikiliza maneno ya Mullaibari, sikiliza kwa makini maneno yake. Anasema hivi: wayusannu mutaakidan, kuna suniwa hali ya kutiliwa mkazo suna yenyewe, siyamu yaumi ARAFA, kufunga siku ya ARAFA, lighairi hajin, kwa asiye kuwa haji, liannahu yukaffiru as-sanata allati huwa fiha, kwa sababu saumu ya ARAFA inasababisha kusamehewa madhambi ya ule mwaka ambao yule mfungaji yumo ndani yake, wallati baadaha, na ule ulio baada ya hapo. Maana yake saumu hii ina fadhaili nyingi sana, ina malipo makubwa. Anaendelea kusema Zainuddin, na hiyo amesema kama fi khabari Muslim, kama ilivyo katika hadithi iliyopokewa na Imam Muslim ile ambayo nimesoma mwanzo. Anafasiri yaumu ARAFA, sunna ni kufunga siku. Nataka turudi hadithi ya Mtume imesemaje? Siyamu yaumi, kufunga siku ya ARAFA. Kuna idhafa mbili hapa, siyamu yaumi ARAFA, kufunga siku ya ARAFA. Zote hizi ni mudhaf kuonyesha Taarifu na takhsis ni siku maalumu ya kufunga na mahali maalumu, siyamu yaumi ARAFA. Sasa hapa anafasiri Sheikh, wa huwa tasiu Dhilhijja, siku ya ARAFA ni mwezi 9 wa mfungo tatu. Hii ni tafsiri, hii ni tafsiri. Sasa akasema Zainuddin ya kwamba wal ahwatu, ili kutoka katika mashaka katika kuipata ile siku ya ARAFA na kutoipata, wal ahwatu, ili kuwa nje ya kutokuwa katika mashaka, nimeipata ile yaumu ARAFA au sikuipata, ambayo ni 9. Saumu thamini maa ARAFA, ni kufunga mwezi 8 kwa yule ambaye hayuko pale ambapo mwezi 9 unajulikana leo ni 9, yuko mahali ambapo haijulikani ile tarehe. Naeleweka vizuri? Ndio ahwat. Tunaelewa, tunafahamu vizuri ahwat. Maanake kama inajulikana ni hii, hakuna haja ya ahwat, hakuna haja ya kutoa mashaka. Mashaka yako wapi? Na kalenda inajulikana. Ahwat siyamu tasi, siyamu thamini ma ARAFA, ni kufunga mwezi 8 pamoja na ARAFA. Ahwat, ili usiwe na mashaka, nimeipata sikuipata ile 9. Cha msingi hapa 9 ndio inayotakiwa. Cha msingi hapa ni 9 ndiyo inayotakiwa. Twende kwa Muhashi sasa, huyu ndiye anamaliza jambo hili. Qala al-Muhashi, amesema Sheikh Abubakar Muhammad Abubakar Ad-Dimyati, qauluhu, aliposema mwenye matni wal ahawatu sawmu thamini ma ARAFA, aliposema maneno haya, si tumesoma hapa juu bwana. Maanake sahibu al-hashia siku zote yeye anafasiri yale matini, anaiweka wazi matini. Nataka mnielewe usomaji wa aina hii. Qauluhu, maneno ya yule mwenye matini aliposema wal ahawatu siyamu tasi'i maa ARAFA, aliposema hivyo, sikiliza, ai, haya ni maneno ya Muhashi, liannahu, kwa sababu hiyo nane hiyo, huyo anayefunga nane, rubama yakunu huwa tasiu fil waqi, huenda ikawa hiyo nane ndio tisa yenyewe katika uhalisia. Kwa hivyo akifunga zote mbili, maanake hapa anafunga kwa kubahatisha. Sasa akiifunga na ile tisa, huenda ikawa kaipata ile tisa. Ndio maana rubama an yakuna huwa, huenda ikawa ile nane atasiu ndio tisa yenyewe fil waqi, katika uhalisia, katika uhakika. Maanake hapa panakubahatisha. Kama kuna uhakika hamna haja kufunga nane, ifungwe tisa tu. Lakini kama hatuna uhakika tunafunga nane, tutafunga na tisa. Liannahu rubbama an yakuna huwa tasiu, huenda ikawa ndio tisa katika uhalisia. Yani uhalisia maanake uhakika, ikawa ndio tisa yenyewe. Hii ina maana gani? Ina maana ulazima wa kuipata tisa, ina maana ulazima wa kuipata tisa. Hili jambo lijulikane. Hakuna kama mtu ana uhakika tisa ni hii, anafunga nane ya kazi gani? Hamna haja ya kucheza, hamna haja ya kucheza. Ibada hizi zinataka uhakika na uhalisia. Sasa inapokuwa uhakika haupo, ndio inatumiwa nini utaratibu mbadala ili kupata uhakika. Sasa ile kauli ya kwanza tuliyosoma pale ya Sheikh Abubakar Shata aliposema wal qauluhu, aliposema yule sahibu matni wal ahwatu sawmu athamini ma'a ARAFA, ay li'annahu, kwa sababu hii nane hii rubama yakunu huwa tasiu, huenda ikawa ndio tisa, ili mashaka waondoke nayo. Kama tukupata nane basi tutakuwa tumeipata ile tisa, kama tukipata tisa tumeipata nane. Unaona, kwa nini sura iwe hivi? Ima afunge nane tu au afunge tisa tu.
Hapa ni kwa sababu namna ya kuielewa ile tisa haipo. Naeleweka? Haya yote ni pale ambapo namna ya ile tisa kuielewa hakuna. Je, kama kuna namna ya kuielewa tisa, bado kuna tunataka kufunga nane? Kama kuna namna ya kuielewa tisa, ndugu zangu Waislamu, kama kuna namna ya kuielewa bado tunafunga nane? Lazima tuwe kweli. Wal ahawatu sawmu athamini watasi liannahu rubbama yakunu fil waqi'i huwa tasi. Hii ndio lugha hii hapa hii. Hiki ni kitabu cha hapa na tumesomeshwa sisi, sio kwamba tumetwalii kama gazeti. Kwa hiyo ndugu zangu, hii ndio ARAFA. Tunataka katika Tanzania ili ituame hili kongamano la Rabita al-Alam al-Islami lilipotengezwa juu ya haiwezekani tauhidul ahilla miezi yote kwa mwezi mmoja, haikuwa kwa ajili ya ARAFA, ilikuwa kwa ajili ya saumu Ramadhani. Nadhani tunaelewana. Kwa hivyo kufunga ni siku ya ARAFA, sio mwezi tisa. Mwezi tisa ni tafsiri tu ya siku ya ARAFA. Kwa hivyo sisi tunaangalia siku ya ARAFA lini, hata ikiwa tarehe 1. Midamu kule inakofanyika ARAFA wanasema kesho ARAFA tutafunga. Maana sisi tunafunga ARAFA, hatufungi mwezi, hatufungi tarehe, tunafunga siku. Saumu yaumi ARAFA. Hili jambo lijulikane. Wabitali tumesoma leo adabu likhtilaf. Kama mtu ana mazungumzo ana hivi ana hivi, heshima iwepo na busara iwepo na adabu iwepo. Wanawazuoni kama nilivyosema mwanzo, sawabi yahtamilu alkhata wa khata'u ghairi yahtamilu sawab. Nataawanu fima ittafaqna alayhi wa yu'dhiru ba'duna ba'dan fima ikhtalafna fihi. Hii ndio lugha ya elimu ya kutokea karne hizo mpaka hivi leo. Lakini kukaa watu wakakashifu watu wakatukana watu sio Uislamu, sio manhaji waliokwenda nayo dua walinganiaji wa mwanzo waliotuzidi ilmu sisi. Kwa bitali tuelekeze juhudi zetu. Hii narudia kauli hii. Tumezoea kuyapa uzito mambo wala si mazito. Jambo la ARAFA linapita kesho, kesho kutwa, kila mtu ataka kwake. Lakini msukosuko unaopatikana mkubwa. Hii ni sunna tu. Kuna mambo ya msingi wanatakiwa Waislamu waishughulikie katika nchi hii ili wachukue nafasi yao kama wananchi, washughulike na elimu ya kutosha, waingie katika siasa za nchi hii, washirikiane na Watanzania wenzao kikamilifu, sio robo robo. Washiriki katika uchumi wa nchi hii, washiriki katika uchumi wa nchi hii wa viwanda anaohubiri Mheshimiwa Rais Waislamu, sambamba na kauli za kiongozi wa nchi. Haya ndio mambo ya kushughulika nayo, ndio mambo ya kufanya mkutano tukajadili tunashiriki vipi katika maazimio ya nchi, tunashiriki vipi katika maelezo ya kiongozi wetu rais wa nchi. Si masuala ya ARAFA ARAFA ARAFA, kitu gani bwana? Tunachukua muda kuzungumzia ARAFA, hatuelewi matatizo yetu, hatuelewi kwa sababu hatukai tukazungumza. Wabitali kama Saudi Arabia Saudia walizungumza na nchi nyingine za Kiarabu kama Majma'ul Fiqh al-Islami, nchi za Afrika Mashariki wanatakiwa tuwe tuna majma. Hawa wana SADC, wana East African Community, wana SADC itakutana, wana umoja wa nchi za Afrika katika siasa na kuongoza nchi. Sisi kwa nini hatuna umoja wa nchi za Afrika wa dini tukaweza kutatua matatizo yaliyomo katika eneo letu hili, katika mantaka hii, katika region hii? Sijui kama mnanielewa. Tunatakiwa kukaa tutengeze umoja na sisi wa viongozi wa dini wa region hii, yani wa mantaka hii, wa Burundi, wa Rwanda, wa wapi wapi, tunakutana kuzungumza, jamani, Uislamu unakwendaje? Tunakaa sisi tunajadili ARAFA vipi? Uchumi wetu duni, ushiriki wetu katika siasa za nchi uko chini sana, hauko katika kiwango kinachotakiwa. Haya ndiyo mambo ya kuyapa kipaumbele. Haya ARAFA kisha inakwisha, kila mtu atafunga jamvi lake, atakaa, tunangoja Maulid tena tuanze kupiga kelele. Maulidi ikimalizika tunakaa tunangoja Ramadhani tena.
Sisi ndio tunakaa hivi. Dunia itakwenda hivi? Dunia haiwezi kwenda hivi. Na sisi tunaachiwa, kwa sababu sio hatutathmini, hatuangalii. Ndugu Waislamu, nategemea inshallah Mwenyezi Mungu atupe tawfik tuwe tumefahamu maneno haya. Na mimi sisemi kwamba nimemaliza tatizo. Mimi nimeliweka wazi tatizo hili kwa kiasi changu. Kama bado lina maelezo, sijafunga mlango, watu wazidi kuzungumza huko, lakini wawe na heshima katika mazungumzo basi.